Vipi mwanafamilia wa HNT Media ambaye umekwisha kuchukua muda wako kuzitazama zile ambazo zimechomoza kimichezo hasa hapa katika nyumba yako ya burudani. Tunazungumzia HNT Media ambayo tunakuletea kila update za michezo. Moja kubwa ambalo limetokea na ambalo linazidi kuumiza vichwa vya watu sana huko katika klabu ya Young Africans ni kuhusiana na speech ambayo alitoa Ramovic, head coach wa klabu hiyo ya Young Africans. Tunamzungumzia Sead Ramovic ambaye ameweza kutoa tamko kuhusiana na wachezaji ambao hawajitumi katika kikosi cha Young Africans na ambao wanapenda kujirusha katika starehe tofauti tofauti. Bwana kocha huyu ameweza kusema yeye na pombe ni vitu viwili tofauti. Mchezaji mlevi kwake itakuwa ni ngumu sana kumvumilia katika kikosi chake. Bana, kabla tujafika mbali, kwa wewe ambaye hujakwisha kusubscribe na kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media, jumba la habari za michezo ambazo zinakujia kila siku. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo ilohusu, kwa sababu utakuwa kwanza kupata habari na matukio kadha wa kadha kede kede ambayo HNT Media tunakuletea hapa katika sehemu yako. Utakuwa mjanja sana kama utakuwa umefanya hivyo. Bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa imeendelea kutokea headline sana ni kuhusiana na speech ya kocha wa klabu hiyo Young Africans. Tunamzungumzia Sead Ramovic ambaye aliweza kuzungumzia kwamba kwa kikosi chake yeye ambacho atakitengeneza hahitaji kuona watu wakijirusha katika majumba ya starehe. Ikumbuke kwa hivi karibuni tumeona taarifa na tumeona video clip nyingi zikionyesha wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa klabu na wakijirusha na starehe, vitu kama hivyo ambavyo vinaelezwa kuporomosha kwa viwango vya wachezaji. Na hiyo ilitokea kwa sababu pia Miguel Gamondi aliyekuwa head coach wa kipindi hicho alikuwa anatoa muda mwingi sana wa kurelax kwa wachezaji, muda mwingi wa mapumziko alikuwa anautoa kiasi kwamba wachezaji walikuwa wanapata muda mwingi wa kupumzika mpaka kwenda kufanya vitu kama hivi hapo. Lakini kwa upande wa Sead Ramovic amevikataa na amevika pembeni kabisa na kusema kwamba mchezaji mwenye tabia hiyo hataweza kumvumilia. Ikumbuke pia Aziz Ki Stefan ni mchezaji ambaye anakabiliwa na tuhuma hizo na amekuwa akizungumziwa sana, amekuwa hatoki katika midomo ya watu kuhusiana na kashfa hiyo ambayo kwa sasa imekuwa ni kama yeye ameibeba, yani kama yeye amefanya peke yake. Kwa hiyo kwamba Ramovic ameweza kukemea vikali vitu kama hivyo. Ikumbuke zimebaki siku kadha wa kadha kabla Young Africans hawajashuka dimbani kuwavaa Al Hilal ambao watashuka dimbani siku ya tarehe 26 majira ya saa 10, mchezo ambao utakuwa ni wa kwanza katika hatua ya makundi, mchezo wa kombe la mabingwa hapa barani Africa CAF, mchezo ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao utakuwa ni wa kwanza kwa head coach wa klabu hiyo Young Africans Sead Ramovic toka alivyojiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania. Bana, moja kati ya kitu pia ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia na wanaona kwamba imekuwa ni utaratibu ambao Young Africans wamejiwekea, kunapokuwa na mechi zinapewa majina ya watu, lakini kitu ambacho kinakuwa kinawatoa michezoni wachezaji hasa ambao wanapewa majina ya mechi kama hiyo. Ikumbuke kwamba kwa kupitia afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kutangaza kwamba mechi ya hii hapa atapewa Prince Mpumelelo Dube, na akaweza kujinasibu na kutoa maganda mengi sana juu ya hii mechi hasa inavyokuwa inapewa mechi ya Dube Day. Moja kati ya vitu ambavyo wachambuzi wengi wa soka hapa Tanzania wamekuwa wakivizungumzia kwamba vinakuwa vinawatoa wachezaji mchezoni, hasa kwa mfano kama Prince Dube ambaye toka na mechi 10 hajafunga mechi yoyote katika ligi kuu Tanzania. Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba mchezaji kama huyu ana pressure ya kutofunga, lakini pia unambebesha mechi kwa jina lake. Yani ni kwamba anaingia mchezoni hana Kujiamini kwa sababu pia amepewa mechi mechi imepewa jina lake na yeye hajafanya vizuri katika mechi kadha wa kadha huko nyuma. Kwa hiyo anajikuta anakuwa na pressure, hatimaye anashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya pressure hiyo. Lakini hakuishia hapo tu, afisa habari huyo wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza pia kwamba ni kodi nyingi ambazo aliweza kuzitoa juu ya mchezaji huyu na kuwataka mashabiki wa klabu hii Young Africans waende wakijiamini na ikiwezekana wafunge kamba katika mikono yao, wakifika getini wanazifungua kamba. Ni ishara ya kumfungua mwana mfalme ambaye ataweza kwenda kuvunja kifungo hicho ambacho mashabiki wa klabu Young Africans wanaamini kwamba mchezaji huyo amefungwa. Kwa hiyo ni ishara ya kwenda kufungua vifungo hivyo na kuingia katika mechi hiyo wakiwa wako huru. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa na afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans, ambapo alikuwa anazungumzia juu ya jezi mpya za Young Africans za jezi za klabu bingwa ambazo zinategemewa kutambulishwa mapema sana tarehe 20. Jezi hizo zitakuwa sokoni na moja kwa moja ameshakwisha kutaja sehemu ambapo zitapatikana jezi hizo na bei zimeshakwisha kutajwa sawasawa na jinsi ambavyo wao wenyewe wamepanga. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana, mimi nikasema nikuletee ni hivi hapa ambavyo kwa wewe lazima utaenjoy kusikiliza vitu kama hivi na ulitegemea sana kuvipata, lakini utavipata wapi kwingineko? Ni hapa hapa HNT Media. Lakini zaidi sana endelea kuwa pamoja nasi kwa wewe ambaye huja subscribe na wakati wako kufanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye umesha subscribe hakikisha pia una drop comment yako hapo, sitakuja kupita nayo kwa update nyingi. Tuna update nyingi hapa mezani ambazo tuna kuletea wewe mwanafamilia wa HNT Media. Yapo mengi ambayo yameendelea ku happen. Nini kilichoongelewa na Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kuhusiana na speech ya kocha? Je, amewatisha au ni nini kinachoendelea? Endelea kubaki nasi kwa update nyingi zijazo. Bye bye.